Wangwana, mmeenda Nyayo kufanya nini? Sasa pale Nyayo usikii kumewaka jo. Pale Nyayo kuna World Cup qualifiers ya Kenya versus Gabon. So pale hivi kidogo kidogo badala usikie maingwe manini nini nini, ni chants za "Ruto must go". Yani hii inaonyesha yani popote, anywhere in this Kenya penye kuna mkusanyiko ya more than four people, kitu wanafikiria ni "Ruto must go, Ruto must go". So hapo hivi kuna mavida zina trend. Naona pale hivyo kumewaka deadly. Nakwambia stadium imejaa, unaweza dhani, eh? But chants ni "Ruto must go". Sasa acha tuingie pale comment section tuone wasee wanasema nini, tuone dimensions tofauti za views za watu, kwa sababu kuna wasee wako na views fiti nini, point of view, but hawana ile nini, hawana ile platform ya kushowcase their point of views. So kuna huyu msee anasema ndio maana tunapigwa, siasa ni ya nini kwa uwanja? Sasa yeye anasema hii game ndio maana tunapigwa, ndio maana Harambee Stars ina lose juu ati mashabiki wanapeleka siasa kwa uwanja. Hiyo ni view yake, unaona. So kwa hiyo view yake kuna watu walimreply wakasema huwa tunapigwa bila hata siasa. Noma. Mwingine akasema kuna game hatuwezi shinda, labda na bahati. Yaani tumeanza na siasa lakini vitu zinaanza kuwa deep. So turudi huku Harambee Stars kiasi, hii timu yetu. So kuna wasee wanasema hatuwezi shinda, unaona? Yaani apart from hiyo siasa, yani bado hatuwezi shinda hata tusipopeleka siasa. Na ni Mkenya amesema hivyo, ako na reason. Tuendelee na comments. Na watu wa rally kazi yao ni gani? Okay, mwingine anasema na bao was never closed. Mwingine anasema na Ruto mwenyewe anasema aje? This is a famous comment. Wapataga kitu inaendelea, then let's say wanaongelea chapati, then mtu ana comment na chapati yenyewe inasema aje? Napata so hii comment naidigi. Mwingine anasema kama haupendi Ruto gonga like hapo. Mwingine anasema hii ni ujinga wa hali ya juu. Ni kama Kenyans are tired with this regime. Don't be happy when cameramen zoom you. Wa this is too much to our preso. Mimi siko Nairobi. Okay. So huyu anasema apart from hizi ma "Ruto must go, Ruto must go", hizi ma chants ukiwa kwa public places, usikuwe happy kuonyesha sura yako kwa kamera. Unaona? Cameraman unajua yeye ana record tu. Mtu atakuja kuwa abducted ni wewe. So huyu, hii ni view yake. Yeye anaileta na hiyo angle. Unaona? So mwingine anasema noma, the ground is hostile. Na ni hostile kabisa. Mwingine anasema and the heavens are quiet, quiet. Kama hiyo ndio itakuwa goal anthem, sahauni kabisa. Mwingine anasema international viewers thinks that Ruto is a midfielder in Harambee Stars team. We ngori. So mwingine anasema mbwa nyinyi eti masha. Hey. Yaani anatusi wasee na yeye mwenyewe ameng'oa. Sasa anasema ati mbwa nyinyi eti mashabiki. So kuna mwenye amemreply akamwambia mashabiki, eka mdomo hivi. We ngori, ati yes, alisema mashabiki. Sasa anamwambia mashabiki na akamwambia eka mdomo hivi. So kuna huyu mwingine anasema we are patriots. We bought his tickets to support our national team. What have you done? We jua Ruto ni must go. Mwingine anasema rudisha meno ndani. Afu matusi fulani hapo siwezi taja.
So mwingine anasema, "No retreat, no surrender." Mwingine anasema, "This must be reposted widely, I'm happy." Mwingine anasema, "So how is the chanting related football, or how is it supposed to motivate the players in the field? Sometimes let's put politics aside and enjoy sports." Okay, so huyu, hiyo ni maoni yake. Anasema tukiwa kwa uwanja tufocus kwa football, tukiwa kwa mambo ingine tufocus kwa hiyo politics. Okay, so ni view yake. The other one anasema na must go mwenyewe akiulizwa anasema ni we ngori. Aya, mwingine naye anasema Salasya na yeye amefanyiwa nini? Hmm? Mwingine anasema uongo, kwani mimi niko wapi? So huyu ana claim ako huko Nyayo na hajasikia hizo chants, but ni view yake bado. Unadigi yeye ni view yake. Mwingine anasema msijifanye hamjaona jezi ya Shabana mahali. Mwingine anasema good education of what is in Kenyan mind. Aha, mwingine anasema we are Kenyan and Kenya is our business. Hii ndio anthem sasa. So huyu anasema anthem ya Kenya ni Ruto must go. Sasa comments ni mob, but kitu main tu yani ni kuliwa.